Ukaona haitoshi, ukaanza kunichapia mimi.
Nakuchapia? Ndugu yangu, mbona sikuelewi Ndekio?
Yaani bora ningefuga nyoka kuliko wewe. Umeona? Na hata siku ile wewe ningekuacha wewe. Yaani wakufanya ulichotaka kufanya pale. Nimekuokoa mimi. Eh? Nimekuweka hapa katika kijiji ulikuwa unakula maisha. Umeona? Na hata siku ile ulikuwa unasema, "Oh, sijui mimi nimepata mchumba, sijui nini." Kumbe unatembea na mke wangu. Sasa mimi nachotaka nikwambie, hichi kijiji utahama. Yaani wewe utahama. Usipohama mzima, utahama maiti. Mimi mwenyewe nakusafirisha.
Najis na mikosi kila ntachofanya sio najis na mikosi mimi. Najis na mikosi kila ntachofanya sio najis na mikosi mimi. Kila ntachofanya mimi mambo yaendi sawa, ikwa nini? Kila ntachofanya mimi mambo yaendi sawa, ikwa nini?
Tabu. Tabu ni wewe?
Ndiyo, ni mimi.
Umerudi lini?
Mimi nimerudi tangia majuzi.
Uko hapa hapa kweli?
Ndiyo.
Kweli mjini kuzuri.
Wewe tena hujaacha tu.
Sasa nitaachaje? Yaani mimi mfano ni yani niache kukusifia wewe. Ila Tabu, unajua mimi na wewe kwa kipindi hiko yani. Natamani kuwa na wewe. Sasa mwenyewe unafahamu.
Kwanza wewe nasikia umeoa.
Shams. Sasa kuoa ndo nini? Kwa hiyo mke wangu nimetembea naye muda wote yuko naye mfukoni hapa, si ndio? Ndio kutisha wewe. Achana naye.
Na umeoa kijiji cha pili tu pale.
Lakini Tabu yetu tumesababisha wewe.
Nimesababisha nini?
Ingelikuwa uko hapa kijijini kwetu hapa hadi sasa hivi mimi nishakuoa wewe. Yetu ndio hivyo ulivyosikia tu umeondoka afu ndio hivyo wewe nitafanya sasa. Kama nikawe kule.
Si ungenitafuta?
Tabu, nimefanya jitihada zote. Tena nifika hadi nyumbani kwenu pale. Naomba namba zako, naambia wewe simu hauna. Wanasema si unashona si fundi cherehani si fundi gini fundi nini si. Kwa hiyo nikashindwa nikupate vipi? Kwa hivyo hata leo hapa nikuona hapa, naona kama ni moja ya furaha kwangu.
Ha? Furaha yako ni mkeo, sio mimi.
Tabu, hebu achana mke wangu bwana. Mke wangu mimi ni wewe. Sawa.
Kwanza. Mkeo akipita hapa.
Mimi sitoke jamani toka muda. Sasa kuambia bwana, hebu onja kidogo embe sasa.
Sitaki.
Kula embe.
Sitaki.
Kwa hiyo Tabu.
Basi sawa.
Kwa hiyo niwe na furaha kwamba ombi langu limekubalika.
Naweza kusema ndio au hapana.
Sasa mimi yani subiria jibu lipi hapo, jibu la furaha wala kunihuzunisha?
Kama nilivyokuambia.
Anaabudu uchawi, anatokwa na shetani.
Mume wangu. Mume wangu. Ah. Sasa mbona uko mbali? Kinachokuanzisha ni
Nafikiria sana yale maneno ya Mkolongwa. Hivi kwa nini anaongea vile?
Yaani wewe unapenda kubebelea vitu kichwani. Mkolongwa kila siku ndo maneno yake ndo kauli zake. Anakutania wewe maneno unayabeba unayajaza kichwani anakuanzisha. Sasa kinachokuanzisha ni wewe hujui kama anakutania?
Sio masiala, yale maneno yake mimi yananiumiza sana moyo wangu.
Hata kama yule ndugu yako.
Hata kama ni ndugu yangu. Lakini ndo aongee kwa kumaanisha kwamba mtoto ni anafanana na yeye.
Huyu mtoto yule si babake mdogo? Kwa hata kama amesema amefanana ana shida gani? Yaani wewe kila siku huwezi kumvumilia ndugu yako wala kumzoea.
Lakini mimi ananiumiza sana moyo wangu.
Ndio umwambie. Umfuate umwambie mimi sitaki unitanie ili aache hiyo tabia yake.
Anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi, anaua watu jamani, ana tofauti na shetani. Huyo mtu wa aina gani? Walivana mtu kwa sababu ya mambo yake, kibe kuwaonekani yupo ndani kwake.
Leo nipata furaha sana. Ndio maana kwanza kabla mswaki ni kwanza wewe. Unajua nilipotoka nyumbani pale niambia naenda shamba, lakini kuja kwako wewe. Kiukweli mimi nimepata furaha kubwa sana.
Kweli?
Kabisa. Wewe ni mwanamke ambaye unanipa furaha, unanipa faraja. Unajua muda mwingine kule nyumbani kwetu kule sipati furaha.
Sasa wewe unaniambia maneno yote hayo, sasa ule wako nichezee afu niache.
Mimi siwezi kufanya hivyo. Yaani kwa hizi raha ulizonipa mpaka nafurahi leo hii na kunazungumza hivi. Ah, wewe utakuachaje kwa mfano? Mtu mzuri kama wewe. Unasikia? Wewe usijali, mimi niko na wewe.
Mm.
Ila wewe na wewe ni ahidi, sio kaniacha. Maana mpaka namchichi yule bwege nyumbani kule kwa ajili yako.
Mimi naanzaje kwa kweli? Kama yule mke wako namuita bwege. Sasa na mimi ukinichoka sitaniita bwege.
Ah, achana naye bwana yule anauzi. Kila siku mnagombana nyumbani kule.
Kwa mimi nikigombana wewe hautaniacha. Hautaniita bwege.
Mimi nakupenda. Mimi nakupenda kweli. Mimi namtania tu.
Haya.
Sawa.
Mimi kwanza nimefurahi kupata nafasi ya kuzungumza na wewe siku ya leo, kwa sababu nimejaribu kukuhitaji kuzungumza na wewe kwa muda mrefu, lakini nimeshindwa kulipata hii nafasi toka siku ile baada ya makwazano mimi na wewe. Ndekio, mimi nimetoka Kuruti, hakuna mtu yeyote aliweza kunipokea zaidi ya kwako wewe. Wewe ndio nakuona ndio ndugu yangu pekee katika kijiji hiki, wala sina msaada wa aina yoyote zaidi ya kwako wewe. Unaamini Ndekio, mimi naweza nikakufanyia mabaya kweli? Ni kweli kama unavyonifikiria kwamba mimi nilikuwa natembea na mkeo, lakini Ndekio, mimi mkeo nilikuwa simjui. Kwenye kijiji hiki Ndekio, mtu nayemfahamu ni zaidi ni wewe. Hakuna mwingine yoyote ambaye mimi namjua zaidi ya kwako wewe. Wengine wote tunafahamiana kwa kuonana tu hivi Ndekio. Mimi Ndekio, hukunitambulisha familia yako. Mara ya mwisho Ndekio tulikuwepo pale sokoni gengeni kwangu, nikakwambia Ndekio, mimi nataka nikutambulishe mke wangu ambaye mwanamke ambaye natarajia baadaye aje kuwa mke wangu, na hakuna mwanamke mwingine zaidi ya huyo. Leo hii ningefahamu ni mkeo, ningekwambia maneno hayo. Mimi nakuomba ndugu yangu, naomba unisamehe sana. Mimi ni binadamu, najua nimekosea, labda ningeanza kukueleza kwamba mapema mno kwamba bwana Ndekio, mimi bwana, labda nimemuona msichana mmoja moja mbili tatu, kabla ya kuwa naye karibu na kabla ya kuanzisha naye mahusiano, ingeweza ikasaidia hii. Leo hii tusingekuwepo hapa Ndekio, mimi na wewe tunalaumiana.
Nenda shamba kidogo kwanza kamalizie mihogo yangu pale juu. Hapo hapa nikaa vibaya pale mke wangu ujue. Japo jua limeshazama sasa lakini na mimi nitamaliza tu pale. Vipi kutokako?
Mimi kuna swali nataka nikuulize mume wangu.
Nini tena?
Hivi hapa kijijini kabla ya kunioa ushakuwa na mwanamke?
Hapa kijijini kwetu? Ah, hamna. Hamna mtu yeyote.
Kweli kabisa huna.
Hamna mtu yeyote.
Haya sawa.
Ngoja kwanza. Bwana niuliza hivi.
Hamna, nimejisikia tu kukuuliza. Hakuna ubaya.
Sio hakuna ubaya, ni vizuri sana kuniuliza kama ni mume wako, si ndio?
Kwa hiyo nitamani uniambie kwa nini umeniuliza hivyo?
Wala hamna ubaya, nimeuliza.
Naomba unisamehe sana ndugu yangu. Mimi ni binadamu, sijakamilika wala sio malaika. Aliyokamilika pekee ni Mungu. Naomba sana ndugu yangu, naomba unisamehe sana.
Kwanza niseme tu kwa sababu kosa ambalo mimi nimelifanya kwako kukutambulisha mke wangu mimi, na ndio maana leo hii mimi niko hapa kwa ajili ya kusikiza msamaha wako, kwa sababu pamoja na kuumia sana, lakini nikajua kwamba sisi ni binadamu. Leo kama hivyo liko kwako, kesho inaweza kawa kwangu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kulitambua hilo. Kwa kuanzia leo mimi niseme tu kwamba nimekusamehe.
Asante sana.
Usijali. Usijali. Lakini kuna jambo lingine ambalo mimi linanikwaza. Lipo kwa huyu ndugu yangu Mkolongwa pamoja na mke wangu. Kiukweli mimi siwaelewi. Yaani kuna mambo ambayo wanayafanya mimi yananiumiza sana moyo wangu.
Mimi nikutoe hofu na labda nikushauri jambo ambalo linawezekana likawa faraja kidogo. Kabla ya yote hujahukumu chochote, hebu kuwa na subira kwanza. Inawezekana baadaye ukapata majibu ya maswali ambayo unajiuliza.
Ndugu yangu, hiyo subira unayozungumza mimi nishasubiri sana, lakini naona kabisa kwamba inaenda kufika mwisho kabisa.
Bado usikate tamaa ndugu yangu. Mimi nikuombe sana kuwa na subira, kuwa na moyo wa uvumilivu sana kama mwanamume. Mimi naamini kama kuna jambo lolote linaendelea kati yao, basi wewe Mungu atakuonyesha njia na
Anaabudu uchawi MKOLONGWA, anatokwa na shetani.
Wewe kaza na mkono bwana wewe. Unachochota hivyo maji nini? Kwani mikono wewe nani haina nguvu?
Kulegea basi.
Watu jamani, MKOLONGWA ana tofauti na shetani. MKOLONGWA huyo mtu wa aina gani? MKOLONGWA walivana mtu kwa sababu ya mambo yake, Kibe kuwaonekani yupo ndani kwake, lela naye kapagawa ni nyeti zake, watu wanamuogopa kisa ubaya wake. Baya mbaya, anaabudu uchawi MKOLONGWA, anatokwa na shetani MKOLONGWA, anaua watu jamani. MKOLONGWA mtu wa aina gani?
Haya we bibi, alokuambia umpe maji yangu MKOLONGWA ni nani?
Kwani kuna ubaya gani? Kuchukua maji mimi nikamwekea.
Hujaona kitekeo mchotee?
Nisingeweza kuchota maji mengine wakati kwenye ndoo yapo, ndio maana nimechukua maji kwenye ndoo nikammiminia.
Oh, kwa kuwa umechota wewe, si ndio?
Kwani nimetumia ubaya gani? Lakini kama unataka maji yako subiri tutakuchotea.
Sitaki maji yanayochota huyu. Nataka maji yangu yale yale ya mwanzo. Nataka maji yangu.
We shida si maji. Acheni kugombana bwana, kisa maji.
Sitaki wewe unichotee. Nataka unichotee maji yangu. Nataka maji yangu.
Acha roho mbaya, maji yako utachotewa. Kwani wewe vipi kwani?
Roho mbaya na babu yako na bibi yako shamba, wewe usinipande kichwani. Nataka maji yangu.
Sura kama mtoto aliyobanikwa.
Shika hebu.
Na hili halijaisha.
Halijaisha na bado linaendelea. Endelea nayo.
Shida ni maji tu au mna
Na kamba hii jamani inasumbua mwenzenu, angalia sasa. Jamani. Haya hapo maji yako. Ongea lingine.
Shida ni maji tu au mna mambo mengine? Hebu jitusheni tuondokeni bwana. Nyie mna mambo yenu la. Tena mambo ya kelele tena nishaishi. Kwa maji maji. Twende tena huko na wewe na mdera wako.
Pita. Toka hapa, muangalie kwanza, roho mbaya tu zimewajaa.
Yaani mimi nafanya kuongea kugombeleza ugomvi.
Ah, achana na mimi bwana, ugomvi gani? Ana roho mbaya tu huyo.
Walivyo kwenye haya maisha, hamna kitu kibaya sana kama kumdanganya yule anayekuamini na kumwamini yule anayekudanganya. Lakini leo napata picha, wanaume wengi sana ndio wenye viapo vya kweli kwenye wanawake wasaliti. Kwa nini ukuwa mwazi? Kwa nini mtu usiniweke wazi? Kwa nini usiniambie kama wewe mumeo ni Ndekio?
Lakini Bwengu, mimi nilifanya vile kwa kukidhi tu haja zangu, na pia sikujua kama wewe na mume wangu mnajuana.
Anaabudu uchawi, anatoka na shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi, anaua watu jamani, ana tofauti na shetani, huyo mtu wa aina gani? Walivana mtu kwa sababu ya mambo yake,